Ni kwamba kamati yako ilikaa pamoja na mambo mengine kujadili lile swala la malipo ya ZECO au ya Zanzibar kuhusiana na VAT ambao wanatozwa na TANESCO. Kamati yako ikawa imemuita waziri wa nishati na watu wake, na upande wa Zanzibar wakawa wamekuja watu wa ZECO, na kamati hiyo ikifanyikia hapa Dodoma katika viwanja vya Bunge inavyosemekana. Halafu wale watendaji kutoka Zanzibar wakazuiliwa kuhudhuria katika kamati yako, yani walizuiwa getini. Sasa nitaka kujua jambo hili lilikuwaje? Ilikuwaje nyinyi kama kamati mualike watu watoke Zanzibar waje mpaka hapa halafu wakazuiliwa?
Mheshimiwa Spika, ni kweli kamati ilikutana na Wizara ya Nishati. Wakati tunapanga ratiba, ilionekana ni vyema wawakilishi wa ZECO waalikwe na Wizara ya Nishati, lakini siku ambayo tunafanya kikao tukapata taarifa vile vile kutoka kwenye ofisi ya Bunge kwamba kulikuwa hakuna kibali cha kufanya mazungumzo na watu wa ZECO. Kwa hiyo tuendelee na watu wa nishati wakati utaratibu mwingine unaendelea. Kwa hiyo tulifanya mazungumzo na wizara na wakatueleza maendeleo ya jambo hili linavyokwenda, na kimsingi kamati hatukuridhishwa na spidi ya jambo hili linavyoshughulikiwa. Tukaipa maagizo wizara kwamba vyovyote itakavyokuwa, ikifika mwezi wa 11 basi jambo hili liwe limefika mwisho, kwa sababu ni jambo la muda mrefu ambalo linaonekana halishughulikiwi kwa kina. Ni hayo Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika.
Nakushukuru sana, ni weakness ya utendaji kwenye ofisi yangu, nitaifuatilia. Nafikiri makatibu mnaniangusha nyinyi. Kamati walikubaliana kwamba wizara wawaalike ZECO waje kama ni sehemu ya entourage ya wizara. Ninyi bunge mnakataa, mnakataa kama nani? Linawahusu nini? Sasa hebu mambo mengine tusiwe tunaenda hivyo. Bunge lina heshima yake hili. Asitokee mjanja mjanja fulani hataki jambo fulani liwe, anasingizia huko kwenye bunge na nyinyi mnatumika kwa ajili ya mambo ya kipuuzi. Kwa sababu kama waziri anakuja na hawa watu, anakuja nao yeye mwenyewe. Unafikiri kwenye kikao hicho ndo anaanza kukaa nao hapo? Si maana yake lazima walishakaa huko, wanapokuja kwenu wameelewana, wanaelewa wanachokuja kusema kwenye kamati. Kwani ndo wanakutana hapo hapo? Sasa nyinyi bunge kuwazuilia, mnazuia kwa faida gani sasa? Haya makatibu, tuambieni sasa mambo ya Zanzibar. Jibuni nyinyi sasa. Ni matatizo madogo madogo tu. Yuko mtu alifanya mambo ya ovyo. Sasa siwezi kujua kwa sasa hivi, ni mapema mno. Nitafuatilia baadaye. Lakini jambo kama hili nawaahidi halitajirudia tena. Ni jambo la ovyo tu.